Zinahitajika timu mbili tu kwenda kucheza fainali ya michuano ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, na tayari siku ya leo basi shirikisho la UEFA, Union of European Football Association, tayari wameshatangaza rasmi sehemu pekee ambayo inaenda kuchezwa fainali ya michuano ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, kwa msimu huu wa mwaka 2019-2020. Wanataka kufahamu ni wapi? Karibu ni Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu Mbet pamoja na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Dakika chache zilizopita siku ya leo, shirikisho la UEFA, Union of European Football Association, wametangaza rasmi sehemu pekee ambayo yanakwenda kufanyika michuano hii ya Champions League katika hatua ya fainali. Baadhi ya mashabiki wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua, kwa sababu kwa msimu uliopita katika raundi ya 16 bora walitangaza kwamba fainali hiyo itaenda kupigwa Madrid katika dimba la Wanda Metropolitano, ni uwanja wa Atletico de Madrid, na tukashuhudia Liverpool kuibuka vinara katika fainali hiyo baada ya kumchapa Spurs bao 2-0. Sasa tayari wameshataja sehemu ambayo itakwenda kufanyika fainali ya michuano ya mabingwa barani Ulaya kwa msimu huu wa mwaka 2019-2020, na watu wengi wanasema kwamba wanataka kumuona Lionel Messi akicheza fainali na Cristiano Ronaldo, yani FC Barcelona na Juventus. Comments zilikuwa nyingi hapo, lakini sasa inabidi ufahamu mwanamichezo kwamba atakayefanikiwa kuingia fainali basi moja kwa moja watafanya safari ya kuelekea nchini Uturuki katika uwanja wa Olympic Stadium. Huu ndio uwanja ambao umetangazwa rasmi kwa msimu huu wa mwaka 2020 ambapo UEFA Champions League itakwenda kuchezwa fainali, lakini usahau kwamba ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 ndio fainali ya michuano ya mabingwa barani Ulaya inakwenda kuchezwa katika uwanja wa Olympic Stadium huko nchini Uturuki. Lakini pia tukiachana na hayo, mpira ambao utakuwa unatumika katika fainali hiyo, basi Adidas wamepata dili hilo la kutengeneza mpira maalumu ambao utatumika pia katika fainali hiyo ya UEFA Champions League. Ni mpira fulani hivi ambao umetengenezwa na kampuni ya Adidas. Hii ni kampuni ya kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo viatu, jezi na vitu mbalimbali. Sasa wametengeneza mpira ambao utakuwa unatumika katika fainali hiyo pia ya UEFA Champions League. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi.